Tunaanza moja kwa moja kuzitizama taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi wa kimichezo, ambapo wawakilishi wa Tanzania katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tumetoka kwenye hatua ya awali na sasa tunaelekea katika hatua ya kwanza ya kimashindano. Young Africans Sports Club kutoka Dar es Salaam kupitia kwa makamu rais wa klabu hiyo Arafat Haj wamesema kwamba wapo kwenye maandalizi ya kuhakikisha wanaziba yale mapungufu ambayo yalijitokeza katika ushiriki wao msimu jana, lakini pia katika mchezo wao wa kwanza dhidi ya Zalan Football Club kutokea Sudani ya Kusini kuelekea mchezo wao wa hatua ya kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudani. Young Africans wamecheza michezo miwili na kupata ushindi wa jumla wa mabao 9-0 dhidi ya Zalan Football Club kutokea pale nchini Sudani ya Kusini. Lakini ukiwatizama Young Africans, Omari, namna ambavyo wamecheza katika michezo yote miwili, walionekana kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi, wamezalisha, na huu umekuwa ni utaratibu wao wa kitofauti zaidi, hasa kwenye namna ambavyo wamekuwa wanashambulia ama ile nguvu ya kuhitaji jambo imekuwa ni kubwa zaidi, lakini changamoto imekuwa ni katika kuweza kuzitumia. Unadhani hili ni eneo ambalo linapaswa kuweza kuboreshwa kwa kiwango gani kuelekea katika mchezo wao wa hatua ya kwanza dhidi ya timu ngumu Al Hilal Omdurman? Na tunaamini kadri mashindano yanavyozidi kusogea, maanake hata ile quality kwa maana ya ubora wa wapinzani nao unaongezeka maradufu.
Ukiwatazama wanapata nafasi nyingi sana. Kwa mfano mchezo uliopita katika kipindi cha kwanza ya kwanza, lakini mashuti mengine 11 yalikuwa yameenda nje. Maana yake kuna vitu ambavyo vina miss kwenye kulenga lango, lakini pia second half ndo kulikuwa na mabadiliko kwa sababu on target zilikuwa nyingi kuliko off target. Maana yake kuna kitu ambacho Nasreddine Nabi alikifanya kwa vijana wake na mwisho wa siku wakakubali kubadilika na wakapata mabao 5. Wanaelekea kwenye game ngumu, yani uwezo ukalinganisha uwezo wa Zalan ukachukua na uwezo wa Al Hilal ukasema wanaweza wakawa wanakaribiana kwa kiwango kikubwa sana. Labda tu useme kwa kuwa wote ni mabingwa katika nchi ambazo wametokea, lakini kiuhalisia Zalan wako mbali sana, na wenyewe walikiri kwamba wamekuja pia kujifunza kuona namna ambavyo mashindano yanaweza yakawa. Al Hilal Omdurman wako vizuri na wamefanya usajili mzuri pia. Jana tu tumetoka kuwaelezea namna ambavyo walivyo na namna ambavyo wanashiriki kwenye mashindano ya kimataifa. Maana yake ni kwamba kwanza wana experience, lakini pia wana coach ambaye ana experience na mashindano tayari, amesha hudumu sehemu mbalimbali na msimu jana akachukua taji la kombe la shirikisho Afrika akiwa na RS Berkane. Maana yake ni kwamba tayari kuna changamoto nyingi ambazo amekutana nazo, anaenda kuziweka moja kwa moja kwenye timu ya Al Hilal.
Amekutana nazo. Yeah.
Al Hilal ambao pia wameshiriki mara kadhaa, wamewahi kufika fainali 2 za CAF Champions League, lakini pia wamecheza nusu fainali zaidi ya 4 za CAF Champions League. Maana yake ni kwamba hata timu yenyewe pia ina uzoefu na haya mashindano. Kwa hiyo nachokuja kukiongea ni kwamba sitegemei kama zitapatikana nafasi zile zile ambazo zilipatikana kama kwenye mchezo dhidi ya Zalan.
Kwa hiyo
Maana yake sasa katika nafasi ambazo zinapatikana wachezaji wa Young Africans wanahitaji kuzitumia. Yaani ukiachilia mbali kwenye nafasi ambazo zinapatikana, sitegemei pia kuona Young Africans akikaa kwenye box la mpinzani kwa kiwango kikubwa kama ambavyo ilitokea kwenye mechi dhidi ya Zalan. Maana yake kwenye haya mashindano ya kimataifa, wengine wanakuambia ukipata chance hiyo hiyo itumie iwe goli.
Inabidi uitumie ili iwe kabisa one goal.
Ndio maana wanakuambia one chance one goal, kwa sababu usitegemee utapata na chance 8 alafu ndio utumie moja iwe goli.
Inapotokea kimwaga, wachezaji wanatengeneza chances, yani nafasi wanaposhindwa kuzitumia ndani ya kiwanja, kwa maana ya kuzibadili na kuzizalisha kuwa mabao. Nini hasa mwalimu anapaswa kukifanya kwenye kiwanja cha mazoezi ili kuhakikisha hili tatizo linabadilika kuja kuwa fursa ya kuweza kuinufaisha club?
Ya, cha kwanza ni kuzungumza na kuangalia namna gani jinsi ambavyo wachezaji ambao wamepata nafasi na kuweza kutokuzitumia vyema. Unazungumza na wachezaji lakini pia una Wajengea akili kubwa, uwezo pia utambuzi katika eneo la kufanyia mazoezi, jinsi gani ambavyo wao walifanya makosa, kwa sababu mimi naamini kabisa Young Africans wachezaji katika nafasi ambazo walikuwa wanazikosa, sidhani kama kocha Nasreddine Nabi kuweza kulifanyia kazi hilo katika kiwanja cha mazoezi. No, lakini kuna kitu ambacho kinaitwa kuweza kuongeza umakini, stability kubwa kabisa. Kwa hiyo kubwa zaidi ambacho mwalimu anataka kukifanya zaidi ni kuweza kuongea na wachezaji, lakini pia kuweza kuangalia namna gani katika kiwanja cha mazoezi anazidi kuweza kuwakazia mkazo zaidi na kutilia umakini hasa katika eneo la ushambuliaji. Na maana pia sasa hivi ukiangalia klabu kama ya Azam, wao wana kocha sasa hivi washambuliaji tu, yani yupo kwa ajili ya kutengeneza, yani wale washambuliaji wanafunga tu, yani ndio kazi yake, yani kocha washambuliaji nini wananili washambuliaji. Kwa hiyo naweza kusema ni kwamba Young Africans kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia performance katika michezo yao miwili ya mashindano ya CAF mabingwa barani Afrika chini ya Zolan, nafasi ambazo wamezikosa na nyingi sana zilikuwa ni first half. Kwa hiyo mwalimu huenda naamini kabisa kuna kitu ambacho tayari ameshazungumza na wachezaji tactic kabisa kuweza kuangalia namna gani pia zile nafasi ambazo wamezikosa na jinsi ambavyo wanatakiwa kuwa makini hasa katika eneo la umaliziaji.
Na kitu kingine, Young Africans sio kama hawatumii nafasi vizuri. Watazame kwenye mechi za ligi kuu namna ambavyo wanatumia nafasi vizuri sana, yaani akipata chance wanaitumia vyema, lakini nadhani kinachokuja kuwatofautisha tu ni kwenye mashindano ya kimataifa na kwenye michezo ya ligi. Tazama nafasi ambazo Yanga wanazipata kwenye ligi wanazitumia vizuri, na tazama nafasi ambazo wanazipata kwenye haya mashindano wanashindwa kuzitumia vizuri. Nadhani inaweza isiwe ishu kubwa sana, ni ishu tu ya kukaa kuzungumza na wachezaji, na kama umebahatika kuwatazama vizuri, Yanga wakiingia tu wanatamani kupata bao, yani wakiingia tu wanatamani kupata bao, lakini shida inayokuja kutokea ni kwamba bao wanalipataje?
Wana ile shauku kubwa sana ya kutengeneza bao ya.
Yani ndio maana unaona kila mchezaji kuna muda akipata nafasi anapiga shuti, utulivu hakuna, ndio kitu ambacho kinakosekana.
Utulivu yani haupo, utulivu unakuwa haupo kabisa ya.
Watazame baada ya kupata bao kinachotokea, wana relax, wanapata mabao, wanaongeza pressure.
Na wanaongeza pressure kabisa.
Kwa mfano ile game iliyopita kuanzia dakika 61 mpaka 66 Mayele kafunga mabao matatu, lakini kipindi cha kwanza kuna mpira kabisa amepata, mabeki wamesimama wanamwangalia apige, amepiga golikipa kacheza.
Mabao matatu, yes. Clear chance yani.
Kwa hiyo wanakosa umakini, ni kitu ambacho nadhani mwalimu anatakiwa kuifanyia kazi. Ni issue tu ya kisaikolojia. Sidhani kama Yanga kwenye eneo la ushambuliaji wana shida kiasi kile.
Sawa, na Yanga nao sio wanyonge sana kwa Al Hilal Omdurman ya Sudan. Mara ya mwisho walikutana ilikuwa mwaka 1999, robo fainali ya kombe la Kagame Cup, ambako Young Africans kwa mujibu wa rekodi inaonyesha alishinda mabao 2-1 na akatinga fainali na akawa bingwa wa kombe la Kagame akimfunga Sports Club Villa ya Uganda katika kipindi hiko. Kwa hiyo maana yake sio wanyonge kwenye kiwango kile, wananchi hao wenye hasira kali. Sawa, bado tuko hapa na tunazungumza taarifa, ripoti pamoja na uchambuzi wa kimichezo. Hoja zimekuwa nyingi sana, kwa nini wananchi wanaanzia nyumbani na wanamalizia ugenini? Maana Simba yeye anaanzia ugenini na anamalizia nyumbani katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto kutokea pale nchini Angola. Iweje kwa wananchi wao waanzie nyumbani na wao waende wakamalizia ugenini? Maana kwenye game yao ya kwanza dhidi ya Zalan wameanzia ugenini na wamemalizia nyumbani.
Kuna vitu viwili ambavyo vipo kwenye eneo hilo. Kitu cha kwanza ni klabu yenyewe, kwa maana tunazungumza Al Hilal ambaye anacheza na Young Africans, na Young Africans anaanzia nyumbani anamalizia ugenini. Kwanza ni namna ambavyo timu ina uwakilishi ama inashiriki kwenye mashindano ya kimataifa, yaani ushiriki wake kwenye mashindano ya kimataifa upoje na ushindani wake pia kwenye mashindano ya kimataifa upoje. Hicho ndo kitu ambacho ni cha kwanza. Na ukiwatazama Al Hilal Omdurman ukawatazama na Young Africans, nadhani utakubaliana nami kwa kiwango kikubwa sana namna ambavyo utofauti ulivyo kati ya Al Hilal Omdurman pamoja na Young Africans. Nadhani mara ya mwisho Young Africans kushiriki mashindano ya kimataifa walau akasogea mbele ulikuwa ni ule msimu wa ilikuwa 2016 17 ama 17 18 akiwa kundi moja na Rayon Sports,
Gor Mahia ya Kenya na USM Alger.
USM Alger pamoja na Gor Mahia. Yeah.
Nayo ilikuwa ni Confederation Cup ile.
Na yeah, ilikuwa ni Confederation, so CAF Champions League ndo alishiriki baada ya kutolewa kwenye CAF Champions League.
Ilikuwa ni kombe la shirikisho.
Ndo ilikuwa mara ya mwisho aliingia group stage, lakini kwa bahati mbaya hakusogea mbali kwa sababu hata kwenye group pia hakuweza kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua ambazo zinafuata. Lakini ukiwatazama Al Hilal wao wamekuwa ni washindani na ilikuwa ni msimu juzi walifika hatua ya makundi pia walikuwa kundi moja wao. Simba pia walikuwa pamoja. Unaona kwa namna gani kuna tofauti ambao unakuja kuonekana. Na katika kulionesha hilo, tazama namna ambavyo hata ilivyokaa ile ratiba. Yaani angalia wanaoanzia nyumbani, angalia pia wanaoanzia ugenini. Nitataja tu wale ambao wanaanzia ugenini. Wydad Casablanca, kila mmoja tunafahamu ushiriki wake, Esperance de Tunis, Petro de Luanda, Mamelodi Sundowns, Coton Sport, angalia anayekutana naye Royal Leopards, angalia AS Vita, Horoya, JS Kabylie, CR Belouizdad, Zamalek, Simba, Raja Casablanca, Al Ahly, TP Mazembe pamoja na Al Hilal wenyewe. Hao ukiwatazama kwenye ushindani ama kwenye kushiriki ya mashindano ya CAF Champions League wameshiriki na sio kushiriki tu, kuna kitu ambacho wamekuwa wakikionesha. Lakini pia ukitazama kitu kingine ni katika renki, kwa maana yale mataifa 12 kuanzia mtu wa kwanza hadi wa 12 ndio watu ambao huwa wana nafasi ya kupeleka timu nne. Na Sudani, moja kati ya timu ambazo zinawabeba ni Al Hilal katika kukusanya alama nyingi kule CAF, kwa maana kwenye ushindani. Kwa hiyo ukitazama wao, kija kutazama na sisi, unaona wenyewe wamepiga hatua kuliko sisi ambavyo tumekusanya alama zetu.
Piga hatua.
Kwa hiyo inawezekana maswali yakawa ni mengi, lakini ni vitu hivyo ambavyo vinafanya mmoja aanzie ugenini na mwingine aanzie nyumbani. Simba kama angekutana na Al Ahly, tungemuona Simba akianzia nyumbani na akimalizia ugenini.
Kuna haja ya unyonge ambao unaonekana kuwepo kwa baadhi ya mashabiki wa club, pamoja na kwamba wana wachezaji ambao nadhani unaweza ukawapa hadhi ya A-list kwenye ile orodha ya wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri pia kwa nyakati tofauti kwenye mashindano ya club barani Afrika, wakiwa na club kama AS Vita Club ya Congo DR, lakini RS Berkane na kadhalika, na hata mwalimu wake ambaye anaifahamu jiografia ya mpinzani ambao anakwenda kucheza naye. Kuna haja unadhani ya unyonge huu ambao unaonekana kuwepo? Kwa nini wasijisifie kwamba tayari wanayo wachezaji ambao ni experienced players ambao wanaweza wakawapa kitu chochote katika mahali popote, kwa sababu tayari wanao uzoefu?
Yeah, Young Africans ni kweli wana wachezaji ambao wana experience na naweza kusema hata pia usajili ambao umefanyika kwa misimu ya hivi karibuni ni kwa malengo pia ya mashindano haya makubwa Afrika, unazungumzia CAF. Lakini unapomzungumzia klabu ya Al Hilal ni moja kati ya klabu ambayo hata pia jana tulikuwa tunazungumzia sifa zake na sehemu ambayo katika ushiriki wameshiriki kwa miaka mingapi, kwa manufaa, I mean kwa faida zipi, tulizungumzia hilo. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kinawapa watu attention ni kwamba kutokana na klabu ambayo wanakutana nayo hasa katika ushiriki, wameshiriki katika manufaa yapi, katika makundi yapi.
Kwako wewe unadhani kuna haja huu unyonge kuwepo, yani kwa mashabiki kuna haja ama hawapaswi kuwa na unyonge huu kwa sababu tayari kama silaha za vita wanazo ambazo zimewahi kufika katika eneo ambalo wao wanalipambania sasa hivi kufika?
Kwa hiyo
Tofauti ni kwamba walifika wakiwa na klabu nyingine.
Ya kabisa. Sidhani kama mashabiki wa Young Africans wanatakiwa kuona unyonge kiasi hicho, lakini unyonge utauzilishia pale ambapo pengine katika mchezo wa kwanza wanapata vipi matokeo, yaani hapo ndo watakuwa wanyonge. Lakini kwa sasa hivi Young Africans binafsi naweza kusema wana wachezaji ambao wamesajili ambao wana uwezo pia kupambana. Tumeshuhudia hivyo na wamecheza pia katika ligi mbalimbali hapa Afrika. Kwa hiyo sidhani kama ni wakati sahihi sasa hivi kwa mshabiki yoyote kuwa na unyonge ama na doubt na klabu ya Young Africans ambayo inakwenda kukutana na klabu ya Al Hilal. Though ni kwamba tunafahamu Al Hilal pia ameshafanya makubwa, lakini kwa Young Africans jinsi ambavyo wamesajili, though ni kwamba wamecheza katika michezo ya ligi, unaweza usifanye comparison, lakini unaweza kuiona kabisa Young Africans split ambayo amekuwa nayo, unaweza kudumkiza pia ni kitu ambacho huenda kiingia katika mchezo.